Bwana, hii ni moja kati ya exclusive kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imeweza kushangazwa na hichi kitu ambacho wanakisikia muda huu katika mitandao ya kijamii na kuweza kukitazama kwa ukubwa sana, kutokana kwamba kimeweza kushika hatamu kwelikweli au kushika headline kwelikweli, na wengi wamezidi kukiongelea katika level ya hali ya juu sana, kutokana na jambo ambalo limeweza kuja ghafla sana, na of course jambo hili linazidi kwenda viral na kwa spidi kubwa, kutokana kwamba linahusu direct linamhit moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, ambaye of course amekuwa akiwa na mafanikio makubwa sana kwenye industry ya music, lakini pia nje ya hapo tumezidi kuona ubora wake mkubwa ambao anazidi kuonesha kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kufanya kazi yake inazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So hivi vyote vinadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni moja kati ya mtu mwenye tija kweli kweli katika industry, na hivyo ndivyo ambavyo anazidi kuelevate kwa kiasi kikubwa sana sana, na kadri ambavyo anazidi kukua ndivyo ambavyo idadi kubwa watu pia anazidi kumtazama na kuhitaji kupata vitu vipya kutoka kwake na kuendelea kuexperience mambo mapya ambayo of course anakuwa na tija kwa upande wake. So huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course ni artist kutoka hapa 255 na ni mzaliwa wa Unguja Zanzibar kule ambako huko bwana ni moja kati ya sehemu ya muhimu sana kwake ambako imeweza kuhold historia yake kubwa sana ambayo yuko nayo katika maisha, na ndiko ambako asili yake ilikuanzia huko, maandalizi yake yalipoanzia huko mpaka anapokuja bara na mwisho siku kuweza kuwin game ya music mpaka right now tunampa sikio kuweza kusikiliza vitu ambavyo anakuwa anavileta kwa mashabiki wake ambao of course wamekuwa wakipay attention kutaka kupata burudani ya hali ya juu sana kutoka kwake, ambayo hii amekuwa akionyesha mara kadha wa kadha. So obvious kuna vitu vingi sana ambavyo kwa vina happen kwake, na hivi ndivyo ambavyo imeenda kufanya pia idadi kubwa watu imezidi kupay attention na kutaji kujua vitu vingi sana kuhusiana na yeye. Na leo kuna jambo jipya hili ambalo limeweza kuibuka na limeweza kuzua gumzo kweli kweli, kwa sababu Zuchu bwana amekuwa akihusishwa na mahusiano na Diamond Platnumz, na hili liko wazi kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu wamekuwa ikifuatilia lifestyle ya Zuchu kwa kipindi cha muda mrefu, na wamekuwa wakimuona pia akiwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz, ambao huu bwana ndio ambao anazidi kumfanya azidi kujikuta bwana anapata nafasi kubwa pia ya kuendelea kukua katika career yake ya music, kwa sababu naona Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii mwenye mafanikio makubwa sana. So kadri ambavyo anazidi kukua ndivyo ambapo pia anakuwa na impact ule upepo wake wa kuwa mkubwa kila siku, hata kwa mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, kwa kuweza kumpatia pia strategies na misingi ya kuweza kuhakikisha bwana anazidi kuelevate katika engo ya music, kuweza kufikia ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo za kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya watu wanaburudika kutokana na muziki wake ambao anakuwa anautengeneza, lakini pia aendelee kuongeza kipato kufikia katika level za hali ya juu sana, kwa sababu yuko na role model wake ambaye husi mwingine bali ni Rihanna, ambaye of course ni moja kati ya artist wakubwa sana duniani, ambaye of course ameingia kwenye listi ya mabilionea wachache sana ambao wapo kwenye listi ya mabilionea wasanii duniani. Hapo tukiwa tunamzungumzia mtu kama Jay-Z akiwepo pale, ndiye anayeongoza mwenye ubilionea wa takriban utajiri wa takriban ni dola bilioni 2.5. Anakuja mtu kama vile Rihanna mwenyewe ambaye of course ana 1.5, afu anakuja mtu kama vile Selena Gomez, P Diddy ambao of course wamekuwa wakitajwa mara kadha wa kadha, ndio ambao wameshikilia nafasi ya kuwa ni mabilionea wakubwa sana, kitu ambacho ni kikubwa sana. So hata Zuchu yuko na ndoto yake kubwa hiyo ya kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa na maokoto mengi sana kama ilivyo kwa mpenzi wake pia Diamond Platnumz, ambaye aliweza kuweka wazi kwenye Usiku Haujui kwa kuweza kudai kwamba ana ndoto kubwa sana kwenye maisha yake, na hii ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo basi ni kuwa tajiri namba moja duniani. So it means kuwa na ndoto hairuhusiwi, sio kwamba ni kitu ambacho hakiruhusiwi au kinazuiliwa kwa namna moja au nyingine, ni kitu ambacho of course kinahitajika ili uendelee kupata nguvu ya ziada kuweza kufikia malengo yako ambayo unakuwa unayahitaji kuweza kuyatimiza baada ya muda fulani. So hata kwa Zuchu pia ameonekana akiwa yuko na dream hizo za kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa ni mtu ambaye ana maokoto mengi sana na anaishi vizuri na kuweza kufanya watu wake wa karibu na familia yake kiujumla na kuwa anaishi katika mazingira safi. That's why tunaona moyo wake wa kujitolea kuweza kusaidia watu amekuwa akionyesha mara kadha wa kadha. Tumeweza kuona amemsaidia msanii wake mwenzie ambaye si mwingine bali ni Anjella kwa kumpatia collab, lakini pia kwa kuweza kumpatia pia gari kwa ajili ya kumsaidia kwenye hapa na hapa kwenye mizunguko yake kutokana na matatizo pia ya miguu.
So kuna kipya ambacho kimeweza kuhappen na hichi ndicho ambacho kimezua gumzo kwelikweli kutokana na aina ujumbe ambao ameweza kutuma kwa kutumia mtandao wake wa Snapchat, ambao huu ndio umestusha idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha wengi midomo wazi kwa sababu wa kutarajia ataweza kuzungumza vitu kama hivi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So ni wakati ambao of course ni ambao idadi kubwa watu bwana imekuwa imestaajabishwa na jambo ambalo ameweza kulifanya Zuchu, ambaye huyu bwana ni moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, ambaye of course amekuwa akionekana kwamba na maajabu makubwa sana kwenye engo ya music na vitu vingi amekuwa akivifanya ambavyo of course vinaendelea kuchagiza idadi kubwa watu kuendelea kufuatilia game ya music kwenye level hii, lakini pia kufika kwenye level zingine kabisa na kufanya muziki wake uzidi kupokelewa katika hali ya juu sana. So kuna jambo ambalo limekuwa ni gumzo kwelikweli kutokana na kwamba ametumia mtandao wake wa Snapchat ambako huko huwaga anaeleza maisha yake kwa uwazi kwelikweli na kuweza kuionyesha pia hata siku yake inavyokuwa na vitu kama hivyo. Vyote hivyo ni kuweza kuwahabarisha watu kwamba kuna usuperstar, lakini pia kuna maisha ya kawaida ambayo anakuwa anaishi kila siku. So mashabiki wake inabidi waelewe kwamba na yeye ni binadamu kama alivyo binadamu mwingine, so kuna ratiba ambazo yuko nazo pia na huwa mara nyingi anaweza accomplish ikifika siku husika. So ameweza kuweka wazi bwana kuhusiana na mahusiano yake kwa kuweza kudai kwamba anahitaji kuweza kupata mtoto, lakini pia kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, na hiyo ndio ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo kwa hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.